Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, na hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kupata taarifa zote hizo, na mimi ni Mr. Hatua. Leo bwana nakusogezea kitu muhimu sana ambacho Shilole amekifanya na kiuhalisia ameenda kinyume kabisa na matarajio ya walio wengi, kwamba wengi walihisi Shilole ni mkunjaji ama ni mtu wa kuvimba kiasi hicho, lakini hapana. Kwa hili alilolifanya Shilole leo inaonyesha dhahiri kwamba kwa namna moja ama nyingine si miongoni mwa wale watu ambao anaweza akamkunjia mtu na anaweza akamkazia mtu na ishuka hizo hapo. Shilole amefanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi hatukukitarajia. Ni nini amekifanya? Kasapoti harakati za Harmonize na amekubali kabisa kwamba Harmonize ni miongoni mwa mabalozi wakubwa, lakini pia ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanaipeperusha vyema bendera ya Kitanzania. Sasa Gigy Money, I mean, Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza kabisa ameweka video ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla anazungumza, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameungana na kina Harmonize pamoja na Ali Saleh Kiba katika kusafisha jiji la Dar es Salaam. Anasema mkuu wa mkoa Amos Makalla anasema tumeanza kampeni ya kupendezesha Dar es Salaam. So hivi hapa ina maana moja kwa moja Shilole anakuja kuungana moja kwa moja pamoja na Harmonize na Alikiba. Kwanza anasema ni sahihi kwa kile anachokifanya, hajapendezeshwa. Wengi tunajua Shilole yuko upande wa Diamond Platnumz, so watu wengi na hizi anaweza kawa anashangaa inakuwaje tena anakuja kumsupport Harmonize au Alikiba. Unajua ni kwa nini? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi sana, lakini jambo la msingi zaidi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia, na hii itakufanya upate video zetu moja kwa moja punde tu zitakapowekwa hewani, maana Hatua TV with you everywhere. Sasa kwanza kabisa Shilole ameandika hivi: mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezindua kampeni ya kupendezesha Dar es Salaam kwa kushiriki upakaji vyuma rangi barabara zote kuu mkoani humo na upendezeshaji wa bustani. Anasema ametoa onyo kwa wote watakaoharibu au kuviiba vyuma hivyo na minyororo hiyo. Lakini pia amewaomba wananchi wote kujitokeza kwa wingi zaidi katika sherehe za miaka 60 ya uhuru ambayo itafanyika hivi karibuni hapa nchini. Anasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla amezindua rasmi safari ya kuipendezesha bandari ya jiji hilo la Dar es Salaam kwa kupaka rangi bendera ya taifa kwenye vyuma vyote na minyororo ambavyo vinazunguka barabara kuu pamoja na kupanda miti na maua kwenye bustani husika. Akizungumza wakati wa zoezi hilo likiendelea, Amos Makalla amezidi kusisitiza juu ya kutekeleza tamko lake la kuisafisha Dar es Salaam na kuipendezesha kwa kiwango cha juu zaidi. Shilole akashindilia kwamba naungana na kina Alikiba lakini pamoja na Harmonize ambao ndio mabalozi wa usafi kwa jiji la Dar es Salaam, hivyo na wakiingia vifua na naamini wote tutashiriki usafi moja kwa moja. Hebu sikiliza video ambayo ameiweka Gigy Money hapa, nikusikilizishe sauti ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akizungumza.
Barabara zote safisha, pendezesha Dar es Salaam. Hii tunaanza na hapa airport. Barabara zote kubwa ambazo zinatakiwa kupendezeshwa tumeanza kuweka vyuma na minyororo, kusafisha hizi garden za katikati ya barabara na kupiga rangi vyuma vyote kwa bendera ya taifa. Kesho kutwa tuna maadhimisho ya sherehe za uhuru ya miaka 60. Kwa hiyo kampeni yetu imekuja katika miaka 60 tukitafakari, tukiangalia maendeleo tuliyoyapata na mambo mengi ambayo tumeyapata Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaingia katika miaka 60 na mawazo chanya ya kuifanya Dar es Salaam ipendeze, kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Vijana wanaendelea na tumewagawa katika wilaya zote katika barabara hizi kubwa hapa kutoka airport mpaka unafika Ikulu, zote zitapendezeshwa. Ukienda Ali Hassan Mwinyi kazi zinafanyika mpaka Moroko, na tutaunganisha na hata ile barabara tuliyoizindua juzi ya Mwenge Moroko. TANROADS waangalie namna ambavyo garden itajengwa kama barabara zingine ili iendane iungane na ile inayoelekea Lugalo.
Ukienda chuo kikuu pale Mlimani City tayari kuna kazi zinaendelea kufanyika maeneo mengi ya mjini. Kwa hiyo watu wasishangae, na nitoe wito kwa nyumba na taasisi ambazo ziko katika muonekano wa moja kwa moja katika barabara zetu. Nilitamka kwamba jamani, kumefika wakati tupige rangi nyumba zetu. Kama sisi wenyewe tunapiga rangi hivi, na watu pia wanatakiwa wapige nyumba zao rangi, wakiwemo National Housing ambao wana majumba mengi na wapige rangi. Lakini nitoe wito kwa Watanzania, tunaweka hivi vyuma leo na minyororo na kupendezesha, kutengeneza garden mbalimbali. Ni waombe kwa kweli, na ni marufuku, nisingependa kuona watu wanang'oa tena vyuma, wanang'oa minyororo. Kwa kweli tutachukua hatua kali, tubadilike. Kwa nini mtu unatembea barabarani unatafuta chuma unaking'oa? Ule sio ustaarabu. Kwa hiyo tutunze, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Nizitake halmashauri zote kuendelea kutunza hizi barabara, kuendelea kutunza hivi vyuma, kuendelea kufanyia usafi. Lakini lingine ni kwamba wakandarasi wote waliopewa kazi ya kuondoa uchafu waondoe kwa haraka, takataka zizolewe kwa haraka. Lakini pia wananchi wote sasa tuendelee kushiriki usafi. Unaanza na wewe katika kaya yako, katika mtaa wako, lakini kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, wote tunatoka kufanya usafi wa pamoja.
Ya, hiyo ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akizidi kusisitiza swala la usafi jijini humo. Na hii ikumbukwe kwamba weekend hii mapema kabisa Alikiba aliungana na mastaa wengine wengi kabisa, kina Millard Ayo, waigizaji tofauti tofauti, watu wengi sana walishirikiana katika kufanya usafi wa kulisafisha jiji la Dar es Salaam, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeleta sura mpya na picha mpya kabisa katika macho na masikio ya Watanzania walio wengi. So kitendo hiki cha Shilole kuunga mkono kampeni hii ya mkuu wa mkoa inakuja dhahiri ama inakuja moja kwa moja kudhihirisha kwamba yeye pia ni miongoni mwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wana support kile ambacho mabalozi walioteuliwa kwa maana ya Alikiba pamoja na Harmonize kwamba ni sehemu na ni fursa sahihi kabisa. So hongera kwa Shilole ambaye hajataka kutunza vitu moyoni na ameweka maslahi yake binafsi pembeni na kuungana na wananchi wengine ama wakazi wenzie wa jiji la Dar es Salaam katika kusafisha mji. Wana wengi walitarajia kwamba Blo Kagoma ama Mondi Kagoma basi na yeye pia atasusa. Hapana, yeye anaishi kama mwananchi wa Dar es Salaam, lakini pia amekubali kudhihirisha wazi kwamba yeye ni mwanamke ambaye anaamini katika maamuzi yake, lakini pia ana biashara yake ambaye kwa namna moja ama nyingine anatakiwa kuwa safi. So maoni yako ni muhimu zaidi, lakini hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa kupata info. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kuturn on notification mara baada ya subscription option. So mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie wanachama wema. Hatua TV with you everywhere.